Taarifa kutoka nchini Marekani, United States of America, ni kuhusiana na raia wa Kenya Gen Z au Generation Z kufanya maandamano jijini Washington DC, na hii ni kupinga shirika la fedha duniani IMF kutoa mikopo kwa serikali ya Kenya. Na kubwa zaidi, wanadai kwamba maafisa wa serikali wanatumia mikopo hiyo vibaya kwa masilahi binafsi. Lakini hata kwa upande mwingine, mtandao wa Citizen Digital umeeleza kuwa waandamanaji hao wao wameilaumu au wamelaumu shirika hilo la IMF, shirika la fedha duniani, kwa vifo vilivyotokea nchini Kenya, na wakisema kwamba masharti magumu ya shirika hili la fedha duniani yalilazimisha serikali ya Kenya kuongeza kodi na hivyo kupelekea maandamano ambayo pia yalitoka kuanzia Juni 2024, mwaka huu. Aidha, Julai 17, 2024, waandamanaji hao walitaka shirika hilo kuwajibika kwa kuitaka Kenya kuongeza kodi ili kukuza uchumi na kupelekea vifo na majeruhi ya waandamanaji mbalimbali ambao walikuwa wanaandamana katika maandamano hayo yaliyoanza Juni 2024, ambao pia yalipelekea madhara mbalimbali nchini Kenya ikiwemo watu kujeruhiwa, watu kufariki, lakini pia na madhara ya kimiundombinu ambayo pia yalitokana na maandamano hayo pale nchini Kenya. Pia kwa upande mwingine, wamelitaka shirika la fedha duniani kufidia familia za marehemu na majeruhi wa maandamano ambayo pia yalitokea pale, na hii ni kupinga mswada wa fedha yaliyoanza Juni 2024. Kwa hiyo tayari taarifa hiyo nimekusogezea hapa mtazamaji na mfuatiliaji wa Kiswahili TV, kwa sababu nilihakikisha kila kitu ambacho kitaendelea duniani basi utakuwa wa kwanza kukipata kwa ukaribu zaidi. Mimi naitwa Simon, endelea kubaki na sisi kwa taarifa zingine ambazo zinaendelea ulimwenguni kote.